Huyu Kipeneku wa Tegeta anasema Kitenge, bahati nzuri Kamara yupo kwetu sisi, ndiyo tunamlipa mshahara. Anafurahia maisha akiwa kwetu vizuri zaidi, tunamjua akiwa uwanjani, tumfungeje?
We bwana, we.
Oh.
Si mpaka ufike sasa.
Sasa si mpaka ufike Kipeneku.
Hata of course kipa hata bila kumjua tu anafungwa. Yaani kipa yoyote, yaani ndio maana position ya kipa bwana ni position ya upweke sana. Mtu akujue asikujue anakutungua tu. Yaani akipatia tu lile goli kubwa bwana. Kutoka posti moja mpaka nyingine, ukiupiga mpira vizuri, haijalishi golini kuna nani, hata wewe unamjua usimjue, mpira utaingia.
Ndio.
Kwa kumjua tunasema ni advantage. Hata tusingekuwa mbona magolikipa wengi ambao wanakuja national team zao hapa tunawatungua ambao hatuwajui wale.
Ndio.
Yule golikipa wa Ethiopia anacheza timu yoyote hapa nchini. Wapo wengi ambao na bado pia wanatunguliwa vile vile. Kwa hiyo haijalishi, ni sisi tu kuwa wafanisi. Nafikiri kuna mwamba mmoja huwa anavaa jezi namba 8 wa Guinea, Sedubia Sisi, anacheza Leganes ya Hispania. Nafikiri kwanza shida zetu inabidi zianzie pale. Kwa sababu nilikuwa ninaona kuna muda tulivyokuwa tunapata tabu na nani yule Abdul Malik, nafikiri Abdul Malik, sijui Abdul Malik nani Woku wa Ethiopia, anavaa jezi namba 10.
Ndio.
Nafikiri wachezaji kama wale kuna tabia fulani huwa wanapenda kutusumbua. Yaani tukikutana na wachezaji wale ambao technical sana, yani mpira mguuni ni kama vile kuna ulimbo, yani hauondoki, yani jinsi anavyounyumbulisha vipi. Na nafikiri sio sisi tu, timu yoyote ile duniani, na hii watu maana wasijue wakajua ni Tanzania, timu yoyote duniani kabiliana na wachezaji ambao ni watundu sana kwenye mpira mguuni, anakupa shida sana kwa sababu anatokea maeneo yote, mara yuko kushoto, yuko kulia, yuko nyuma yako, yuko mbele yako, tachi zake, yani akipasiwa mpira, kuna aina ya pasi ujue ikiwa anapigiwa mtu unajua ile pasi ile ataichukua miaka 10,000 mpaka kuicontrol, lakini ngoja niende pale, naenda kupora.
Ndio.
Kwa kuna wachezaji ambao wanapigiwa na zile ya pasi, unajua hii pasi haiwezi kuicontrol, afu utaona jinsi anavyoua ule mpira, yani one touch kaua, kaspin, kashaondoka, see you later, umpati tena.
Ndio.
Kwa nafikiri kwa mfano Worku alitupa tabu sana yule Muethiopia jezi namba 10.
Ndio.
Jinsi alivyokuwa na pop up maeneo ambayo magumu magumu, touch zake akigusa mpira umekuja ovyo, labda kapitisha mpira katikati ya miguu yako kaondoka. Nafikiri Sedubia pia Cisse naye yuko namna hiyo.
Namuona hapa anacheza Leganes.
Leganes ya Hispania.
Dakika 87 kapiga pasi 35, 32 zikiwa sahihi, katengeneza nafasi mbili, lakini pia amegusa mpira mara 50 na ndani ya 18 ya mpinzani kagusa mpira mara 6, dribble 3, mbili zikifanikiwa, kapiga pasi mbili final third ambazo zilifika, lakini pia kwenye hajapoteza mpira wote katika mguu wake. Umeona, kaondoa kwenye ulinzi pia yupo, kaondoa hatari tatu, mbili zikiwa za kichwa, amerudisha umiliki mara 4. Kwa hiyo ni attacking midfielder, lakini unamuona na pop up maeneo karibia yote, na kwenye kugombania mipira ya juu ya chini mipira minne, mitatu ameishinda, ya juu mipira miwili mmoja ameushinda.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.